Kusudia jalsa kama hii, tunapohudhuria katika mawalid, zinakuwa ndimi zetu na sisi zinamswalia Sayyiduna Muhammad. Kuanzia tulipohudhuria hapa, ni swala ngapi imemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sababu ni nini? Sababu umehudhuria katika maulid. Kwa hivyo mawalid, ndugu wa Kiislamu, tusiyachukulie wala tusiangalie kwa mtizamo wa karibu. Kuna faida nyingi sana. Isiwe ni mujarrad kwamba naenda maulidini mimi kupiga matwari na kusikia kasida mzuri mzuri. Naam, hilo ni lenye kutakikaniwa. Kupiga twari ni matlubu shar'an. Mtume alipiga twari katika kichwa hasa na akalikubali na akamwambia yule mwanamke, aufi binadhri, tekeleza nadhiri yako. Ametia nadhiri hasa, in raddaka Allahu saliman an adriba dufa ala rasi, nipige twari juu ya kichwa chako kitukufu, rasuhu sharif sallallahu alaihi wasallam. Kichwa cha mtume chapigiwa twari leo. Kwa hivyo twari ni matlub, ni jambo katika sharia lipo, na kuna hadithi nyingi sana. Mimi nina bahthi takriban hadithi 200 ya twari tu, njoo ukitaka nitakupatia twari tu peke yake, ni kitu katika sharia kipo. Ama madai usiulize kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesifiwa Mungu mwenyewe amemsifu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamemsifu kwa sifa tena. Lau utasoma na utafahamu utaona sisi hatujafanya kitu sisi. Lau utawasoma sahabatu Rasulillah namna walivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona leo sisi hatujafanya chochote lolote. Sayyiduna Al-Abbas radhiyallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, uridu an amtadihak, ya Rasulullah, nataka mimi kukusifu, nataka kufanya nini? Kukusifu, nipe ruhusa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la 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 la, hakumwambia hivyo bwana, bid'a hii, kufru, shirki, sitaki kusifiwa mimi. Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nawaambia tukisoma taarikhi, tukisoma masahaba namna gani walivyomsifu Mtume, sisi hatujafanya chochote, hatujafikia ushri mi'shar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Al-Abbas, qul, sema, nataka kunisifu, nastahiki kusifiwa mimi, Mungu amenisifu, Qur'ani mzima yanisifu mimi. Kwa hivyo Al-Abbas, na wewe wataka kunisifu, qul, sema, la yufdhillahu fak, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiliharibu kanwa lako. Akamwombea Mungu hapo hapo. Sikiliza maneno ya Al-Abbas alimwambia Mtume, aliyemsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia min qabliha tibta, min qabliha tibta fi dhilali, min qabliha. Akaanza kumwambia kabla ya hapo, kabla ya hapo, min qabliha. Katika kaida ya lugha ya Kiarabu, al-ikhwa, dhamiri ikiwa ni ya kike huwa yarejea katika mkusanyiko uliotangulia mwingi tu. Min qabliha, kabla ya kuumbwa Adam. Sikiliza maneno ya Al-Abbas, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qabliha, kabla ya kuumbwa Adam, kabla ya kuumbwa ulimwengu, kabla ya kuumbwa vitu vingine, kabla ya zote, min qabliha. Ndio usomi namna ulivyo. Inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim kullu jam'in mu'annath. Akamwambia ya Rasulullah, kabla ya vitu vyote hivyo, tibta, wewe umekuwa mzuri. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio maneno ya nani?
Na ni maneno mpaka akamwambia wa anta lamma ulidta ashraqat al-ard. Ni maulidi hasa haya. Wadaat binurika al-ufuq, wewe Sayyiduna Muhammad ulipozaliwa ashraqat al-ard, ardhi ilinawiri, ardhi ikang'aa, nuru kaenea mashariki na magharibi. Haya ni maneno ya Al-Abbas amsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume.